Uweponi mwako kuna amani. Bwana, napenda nikae nawe Bwana, uweponi mwako kuna amani, amani. Bwana, mimi napenda nikae nawe, nikae nawe. Oh. Bwana, uweponi mwako. Rekerebosha barabaraba. Yeah. Kuna amani. Bwana, mimi napenda nikae nawe, nikae nawe. Bwana, uweponi mwako. Rekedebosha da. Kuna amani. Bwana, mimi napenda nikae. Nikae nawe, nikae nawe. Bwana, uweponi mwako. Ayadao. Una amani, amani. Bwana, mimi napenda, napenda nikae nawe. Ni furaha yangu, ni kilele cha furaha. Bwana, uweponi mwako. Aya, aya, kuna amani. Bwana, mimi napenda, Bwana, mimi napenda.
Baba, katika jina la Yesu, kwako kuna amani tele. Katikati ya uwepo wako kuna amani tele. Wana amani kama nini waipendao sheria yako, maana unakaa katikati yao, nawe Bwana ulipo kuna amani. Wewe ni mwema daima na unayetuwazia mawazo mema. Asante Bwana sababu ya uwepo wako tena Bwana jioni hii katikati tena ya watu wako Bwana, kusihi katika jina la Yesu Bwana, tena useme na kila mmoja wetu kwa Roho wako Mtakatifu sawasawa na ilivyo desturi yako. Asante maana Bwana utaongea kama ambavyo waongea kwa Roho wako kwa vinywa vya wanadamu, ndivyo ulivyochagua kufanya. Basi Bwana, kusihi tena uongee na watu wako jioni hii, utuongoze katika njia itupasayo kuiendea. Asante maana imekuwa hivyo, kwa jina la Yesu, amen. Naomba ukae.
Basi tunaanza kama tulivyosema siku ya leo tunaanza maombi yetu ya kufunga na kuomba. Nataka leo niweke msingi kwa muda mfupi tu, alafu tutaomba. Amen. Nataka niweke msingi wa kile ambacho tutafanya wiki hii yote. Nataka niweke msingi wa neno la Mungu kwenye kile ambacho tunataka kufanya kwa wiki hii. Hii ni wiki ya maombi ya kurudisha vyote. Amen. Lakini kabla ya kurudisha, kwanza nataka ujue vitu kadha wa kadha ili vikuongoze kwenye wiki hii nzima. Amen. Mungu ni Mungu wa kanuni na ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kanuni. Kanuni zikifuatwa, matokeo lazima yadhihirike. Kila jambo lenye kanuni, kanuni ikifuatwa, matokeo ni lazima. Matokeo si ya kubahatisha, ni lazima. Ili mradi kanuni iliyowekwa kuyaleta matokeo imefuatwa, matokeo ni lazima. Ni jambo la lazima itokee, maana kanuni imefuatwa. Kila jambo lenye kanuni halihitaji tena mawazo yako. Ile kanuni ni zaidi ya mawazo yako. Kanuni ikifuatwa, chuma kinaelea. Chuma kinaelea. Kanuni ikifuatwa, chuma kizito kinapaa. Kinapaa. Nani amewahi kuona chuma kizito kinaelea? Ulikiona wapi? Ulikiona wapi? Wapi? Baharini, si ndio? Nikuulize swali. Shilingi 100 na meli, kipi kizito? Kipi kizito? Una uhakika? Kipi kitaelea? Kizito, okay. Ni kipi inabidi kielee? Kizito au chepesi? Chepesi. Umekosa. Ni kipi inabidi kielee? Kizito au chepesi? Chepesi. Chepesi. Umekosa. Umekosa. Ni kipi inabidi kielee? Kizito au chepesi? Chepesi. Chepesi. Wangapi wanasema pastor, chepesi lazima kielee? Wow. Wangapi wanasema ni kizito ndio kitaelea? Wote mmekosa. Sio swala la uzito au wepesi, ni swala la kanuni. Sio swala la uzito. Unaweza kuwa mwepesi na ukazama, na unaweza kuwa mzito ukaelea. Sio swala la uzito, sio swala la wepesi. Hii spika sio nzito sana, lakini spika itazama kama isipozingatia kanuni ya kuelea. Ukienda baharini utakuta mavyuma mazito yanaelea, yanawekewa mizigo mizito na hayazami, hayazami, yanaelea. Lakini utakuta kitu si kizito, kama simu yako sio nzito, unahisi itaelea, itazama. Nini maana yangu? Maana yangu ni hivi, kanuni inapozingatiwa haijalishi tena hali ilivyo, ni kanuni italeta matokeo ambayo inayataka, ili mradi imezingatiwa. Ndio maana kuna kanuni ya kuelea, the law of flotation. Inakutaka ukizingatia kanuni, chuma, ndugu zangu, chuma cha meli ni kizito kuliko vyuma vya kawaida, ila inaelea.
Amezingatia, imetengenezwa kwa kuzingatia kanuni ya kuelea. Unapoangalia ndege, ndege ni nzito sana. Ndege ni zito. Ndege ni zito. Linawekea tena mizigo. Linawekewa na watu kama 800. Pia ni wazito. Litapaa. Litapaa. Maana kanuni, likizingatia kanuni litapaa. Maisha ni ya kiroho. Nataka uelewe. Life is spiritual. Ukubali usikubali, ndivyo ilivyo. Sio wewe uliyeyabuni maisha. Kwa mawazo yako sio ya maana sana. Sio wewe. Maisha umeyakuta. Una umri mdogo mno kuanza kutoa mawazo ya maisha. Kwa sababu maisha yalikuwepo kabla bibi yako, bibi yako, bibi yako, bibi yako hajazaliwa. Yalikuwepo. Haitegemei mawazo yako. Haitegemei. Usipoteze muda kutoa mawazo yako. Hayatusaidii sana kwenye maisha. Maisha ni ya kiroho. Nataka hiyo kitu izame ndani yako, itakusaidia sana wiki hii. Life is spiritual. Namba 2, watu wote ni wa kiroho. Wote. Watu wote, all human beings are spiritual. Wote, na wewe pia ukiwemo. Nikisema wote, wewe pia umo. Kila mtu ni wa kiroho, kwa sababu mtu ni roho. Mtu sio huyu. Huyu ni mavumbi wewe. Mavumbi wewe, anaambiwa huyu, mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Na wewe ukitoka mwili wako unashindwa kufanya kazi yoyote. Mtu hodari wa kupika akiondoka wa ndani yuko pale tu. Mletee unga wa ngano, umwambie nitengenezee chapati, atikisiki. Kwa sababu unagundua kumbe aliyekuwa anapika chapati sio huyu. Kwa sababu mbona huyu yupo? Mtu anapofariki, ndugu zangu, kila kiungo kipo. Hata moyo waga upo, hata moyo upo. Kila kiungo cha mwilini kipo. Mbona hafanyi kazi sasa? Mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo mwanadamu ni roho, mwanadamu ni wa kiroho. Ila sio wote sasa wanaishi kiroho, ila ni wa kiroho. Sio wote wanatenda kazi kiroho, ila wote ni roho. Wote ni roho. Na ni wale wanaotenda kazi kwa kufuata kanuni za rohoni ndio ambao huleta matokeo kwenye maisha ya mtu. Kanuni ya rohoni. Hao hawazuiliwi na elimu. Hao hawazuiliwi na uzoefu wako. Hawazuiliwi na umri. Wao wanatenda kazi kwa roho. Roho ni superior. Elimu ni nini? Elimu ni taarifa zimewekwa kwenye nafsi ya mtu. Taarifa. Roho, spirits are superior to logic. Na wewe ni roho. Amen. Sema mimi ni roho. Wewe ni roho. Sasa wewe ni roho na umepewa vya rohoni vikufanye uishi kwenye ulimwengu wa mwili. Una vitu unavyo kama sehemu ya uwewe yule wa ndani. Wewe sio huyu. Kuna vitu unavyo ambavyo ni sehemu ya uwewe. Ni sehemu ya uwewe. Ili uwe wewe. Ili wewe usiwe kama mimi, kuna vitu unavyo mimi sina. Ili wewe usiwe kama yule, kuna vitu unavyo yule hana. Ndio maana ya kuwa tofauti. Kuna vitu utaviweza wewe, sio kwa sababu una akili nyingi. No, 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 no. Kuna vitu vya rohoni unavyo ambavyo mwingine hana. Mwingine hana. Kwa nataka niweke msingi leo wa maombi yetu haya siku 7. Haleluya. Nimesema haleluya.
Mungu anawapenda watu, ndiye aliyewaumba. Hana sababu ya kutuchukia. Hana sababu. Huwezi kumwona Mjapani anachukia gari ya Toyota. Anachukia. Hata kama atachukia, atachukia magari ya Mjerumani. Hawezi kuchukia. Huwezi kumkuta mtu anayetengeneza magari ya Toyota akayachukia. No, sababu ndio fahari yake. Yaani ndio fahari ya umahiri wake. Kwa maana ametengeneza kitu afu watu wanakitumia. Yaani inawakilisha umahiri wake. Kwa hiyo anafurahi, kinampatia utukufu. Kinamfanya aonekane, I say Mjapani, I say gari yake, I say gari yake bana inafanya kazi mazingira magumu. I say ndio fahari yake. Hawezi kuchukia magari aliyoyatengeneza. Mungu hajakutengeneza alafu na akuchukie. Mungu akuchukie. Mungu akuchukie. And God is not against you. Mungu hayuko kinyume chetu. Mungu ni kwa ajili yetu. God is for us. He has never been against us. Mungu ni kwa ajili yetu. Haleluya. Na yuko upande wetu. Nasema na yuko upande wetu. Na pamoja na makosa yako, mtu asikudanganye eti umekosea mno mpaka Mungu siku hizi akupende. No, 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 no. Sio kweli. Sio kweli. Nikuonyeshe Mungu alivyo bingwa wa kupenda tukiwa bado wenye dhambi. Alitupenda kiasi cha kumtoa mwanae mmoja afe tukiwa bado wenye dhambi. Sasa kama tulipendwa tukiwa bado wenye dhambi, kuna dhambi gani tutaifanya ambayo itamshtua? Sababu si tulikuwa nazo hata kabla hajatupenda. Sinaeleweka? Sinaeleweka? Kama ni kweli, kama neno ni kweli kama alitupenda tukiwa bado wenye dhambi, kimsingi ni kweli, na akamtoa mwanae wa pekee tukiwa bado. Ndugu zangu, ni rahisi kumpenda mwenye haki, kumpenda muovu mwenye dhambi na kumtolea mwana wa pekee ili afe kwa ajili ya wenye dhambi. Anasema Paulo, ikiwa hakumzuilia mwanae, alimtoa kwa ajili tukiwa bado wenye dhambi. Ni jambo gani jingine jema ambalo Mungu anaweza kutuzuilia? Jibu, hakuna. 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 Ni vile tu kinachotusumbua watu wa Mungu sio shetani, ni ujinga. Ni ujinga. Shetani hata alipokuwepo, watu walipopata maarifa hakuwadhuru. Yaani hakuweza kuwazuia. Walikuwa yupo ila hawezi kuwazuia. Hawezi kuwazuia. Yaani shetani yupo na jamaa wapo na wanafanya shughuli zao mpaka wanamaliza na hajawadhuru. Kinachotusumbua watu wa Mungu sio shetani. Hata akiondoka, hata shetani akiondoka, kuna baadhi ya vitu bado vitakusumbua. Sababu shetani akiondoka bado itabidi uzijue kanuni ili uzitumie. Yaani hata kama hayupo basi, hata kama amestaafu kazi, kama wewe ni mjinga hujui kanuni. Sababu kuna mambo mengine wala sio shetani, ni ujinga tu, kutokujua cha kufanya. Yes. Na kwa sababu maisha ya kiroho ni maisha ya kanuni, usipozijua kanuni utazama hata kama ilikuwa uele. Principles. Sasa nataka nikuonyeshe kanuni ya kurudisha vyote ambavyo vimeibiwa. Yes. Iko ndani ya Biblia. Iko ndani ya Biblia. Biblia ni kitabu cha kiroho. Ili ukielewe inahitaji akili ya rohoni. Hutaielewa, huwezi kuielewa Biblia kama ulivyoelewa chemistry au biology. Biology ina logic. Biblia haina logic. Sayansi ina mantiki. Unaweza kwenda laboratory ukafanya vitu vikaonekana. Sababu ni mantiki. Kuna mantiki nyuma. Mambo ya rohoni hayana mantiki.
Mambo ya rohoni hayana logic. Ndio maana ni rahisi kuyakataa kwa sababu hayana logic. Ni maana ya logic? Logic, mantiki. Sababu hata mantiki bado ni ngumu. Mantiki, logic. Mambo ya Mungu hayana logic, hayana mantiki. Yaani huwezi kuyawaza kwa kama tu ambavyo uliwaza sema okay, hiki na hiki kiwa hivi inakuwa. Mambo ya Mungu sio hivyo. Mambo ya Mungu hayana logic. Haina logic kuiambia ardhi toa mmea, ikatoa. Haina logic kumwambia mtu zunguka huu ukuta utaanguka. Hata leo tusingezunguka. Zunguka, piga haya maji yagawanyike. Sababu hakuna sayansi hapa. Hakuna sayansi hapa kwamba piga maji, hakuna sayansi. Paka damu kwenye miimo, chinja kondoo, paka damu, alafu kwenye nyumba watakufa. Mambo gani haya? Hakuna logic. Hakuna logic. Kuna okay, kifo na damu hii wapi na wapi? Ile ukipaka, ukiamini ukapaka kwako utafiwa. Ukisubiri uelewe sana mpaka wakati bado hujaelewa, malaika anapita. Anafika. Anakuta bado unachanganua kwenye mantiki yako, hivi kuna uhusiano gani sasa wa damu na tayari unashangaa, nimefiwa. Sasa ulipoambiwa, ulipoona ina mantiki, ukasema mpaka nielewe kwanza. Mambo ya Mungu hayana mantiki, haina mantiki. Kusema nyota njoo ni kama vichaa fulani hivi. Eti mtu hapa, nyota njoo na wafuata walioiba nyota yangu. Mtu akija hapa mwenye mantiki anasema machizi, nimekutana na grupu la machizi. Ni vile vile ambavyo ungeona ni machizi wanapaka damu, ila subiri asubuhi. Subiri asubuhi. Subiri asubuhi utagundua ingawa ukuelewa vizuri kuna matokeo unayaona. Ungeona ni machizi wale ambao wanazunguka, kwa sababu hao ni watu wazima. Hao ni watu wazima. Wanazunguka ukuta, ukuta mzito. Eti wameaminishwa utaanguka. Subiri siku ya saba. Unaweza kuwaona machizi, subiri siku ya saba. Ukuta wako utaanguka. Tunaweza kuonekana machizi, ila subiri baada ya maombi haya nyota zirudi, utaona tunafanya mambo ambayo ukuwahi kuwaza tunayaweza. Yes. Principles, kanuni za rohoni. Kanuni za rohoni zikizingatiwa, matokeo sio ya kubahatisha. Mungu akisema zunguka, ukazunguka, ukimaliza, sio kubahatisha, itatokea kama alivyosema. Yes, inatokea. Kwa hiyo maisha kwa sababu ni ya rohoni, kuna kanuni za rohoni ni za kuziamini na kuzifanyia kazi. Full stop. Ni za kuziamini tu, huhitaji kuzielewa sana, itakuwa ni kuziamini tu. Mungu amefanya iwe rahisi kuenda na yeye kwa sababu anataka tu imani yako. Angetaka uelewa wako. Kuna watu wangeenda kuzimu kama mbinguni tungeenda kwa akili ya kuelewa vitu, sababu alifeli vitu simple sana vya darasa saba. Mungu angeamua kwamba mtu anepata A ya hesabu ndo aende mbinguni, wengi wenu hapa mngeshaenda kuzimu zamani. Yes. Sasa mimi bana natangulia kuzimu. Hesabu asi. Ila Mungu amefanya, yani Mungu si wa kumuelewa, Mungu ni wa kumwamini. Sasa ndugu zangu, akili zetu sio pana kivile kumuelewa mtu aliyeumba hii mbingu na nchi na masayari. Hii dunia ni kakipande kadogo sana ka sayari za Mungu, kadogo mno. Kuna midude mikubwa kuliko dunia na yote inaelea. Hii dunia hakuna aliyeshika, inaelea. Ulikuwa ujue, ndio ni vizuri kuja ibadani, unajua mambo mengi sana. Yes.
Hii dunia linaelea na linazunguka. Dude, wote hapa tunazunguka ila hatujui tu. Na kwa spidi kubwa, kwa spidi kubwa. Dunia inazunguka kwenye muhimili wake. Ikimaliza muhimili, siku inasema jana. Ukisema jana kama dunia ilimaliza muhimili wake. Yaani dunia inamaliza muhimili wake masaa 24. Nasema siku imeisha. Sio siku imeisha, dunia imemaliza raundi yake ya kwanza. Ikipiga wakati huo pia inazunguka jua. Jua pia limekaa pale. A burning gas. Jua ni gas inayowaka. Na imetengenezwa, iliambiwa tokea uwepo. Dunia inapozunguka mwili wake pia inazunguka jua. Ikimaliza kuzunguka jua, unasema mwaka umeisha. Sio mwaka umeisha, dunia imemaliza kuzunguka. Sasa aliyeumba dunia kuna masayari mengine mengi sana. Galaxy ni mengi. Utamuelewaje huyu? Kama tu huwezi kumuelewa Mjapani aliyetengeneza gari ya hali ya. Huwezi tu kumuelewa Marekani aliyetengeneza iPhone. Mungu utamuelewaje kwa akili hii? Mungu ni wa kumwamini. Nini maana ya kumwamini Mungu? Ni kuyaamini yasema. Basi kama hujui itakuwaje, ni kuyaamini aliyosema. Ndio maana Mungu alipomtuma malaika akaongea na bikira hana mume, akamwambia utazaa. Akasema itakuwaje? Mimi sina mume, itakuwaje? Mimi ni bikira, napataje mimba? Mariamu alikuwa amesoma sayansi, biolojia. Yes, alikuwa ni binti ambaye amesoma Tambaza form 2, form 3 biology. Anajua kwa sayansi ili upate mimba lazima uwe na mume. Mimi sina mume. Akaambiwa sikiliza, Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu. Akasema ha? Lakini yes, hapana, formula ungeniambia hivi kuna mwanaume atakuja ndotoni alale na sema no, kuna acha sayansi ipaki pembeni. Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu na uvuli wa Mwenyezi utakufunika, utapata mimba. Akasema iwe kwangu kama ulivyosema. Hiyo ndio imani. Kwa nataka nikusomee maandiko ambayo ukiyaamini ukayatenda, hata kama wewe umempokea Yesu jana, inafanya kazi. Haleluya. Nitasoma maandiko mawili kwa pamoja. Nianze na kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 21 na wa 22. Alafu baadaye nitasoma Mathayo 12:29. Nianze na Luka 11, 21 na 22. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Mtu ana nguvu, ana nyumba, ana vitu vyake ndani ya nyumba hii. Kuna mtu ana nguvu, alafu ana nyumba na kuna vitu vyake ndani ya nyumba na anavilinda. Tunamwongelea mtu mwenye nguvu. Pata picha ya mtu mwenye nguvu na ana nyumba yake, na ndani ya nyumba hiyo kuna vitu vyake ambavyo anavilinda. Maandiko yanasema vitu hivyo viko salama. Na Yesu aliyasema haya alipoambiwa ametoa pepo kwa nguvu za giza. Kwa hii Yesu anasema maneno haya akiwa anawajibu watu waliomkosoa kwamba ametumia nguvu sawa kutoa shetani sawa, lakini ametumia nguvu za shetani. Akasema hapana, nimemnyang'anya kitu alikuwa nacho, haiwezekani nikawa nilikuwa chini yake. Yaani haiwezekani niwe chini yako alafu nikunyang'anye kitu ambacho unakilinda kwa nguvu zako. Kwa akasema huyu mtu ana nguvu, Shetani ana nguvu. Shetani ana nguvu. Watu wengi wanambeza, wanadhani shetani ni kajamaa tu hivi kibogoyo. Shetani sio mzee kibogoyo. Shetani ana nguvu. Yes, ana nguvu. Ana nguvu. Na nitakuonyesha. Analinda. Huyu ni shetani. Kwa huyu mtu ambaye Yesu anamsema hapa ni shetani, kwamba ana nyumba yake. Ana nyumba yake ambayo ina vitu vyake, na anailinda hiyo nyumba yake yenye vitu vyake, na anasema viko salama. Viko salama. Lakini haishi hapo. Lakini anasema, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Hapa kuna kanuni ya rohoni ya muhimu sana kuizingatia. Kanuni iko hivi: shetani ukimkuta ana kitu ujue ameiba, sababu ni mwizi. Siku ukimwona mwizi ana TV, usimuulize bei gani umenunua, muulize umeiba wapi. Ukimkuta mwizi ana gari, usimuulize ameagiza wapi, muulize nani umemwibia gari hii, sababu ni mwizi. Shetani ni mwizi, ila akiiba analinda. Nataka uzielewe kanuni hizi ndugu yangu. Shetani anaiba, lakini ni mwizi ambaye akiiba waga analinda. Kwa hiyo akiiba analinda. Afu huyu mwenye nguvu sasa, kwamba kuna mwingine ana nguvu kuliko shetani, ila bado shetani vitu alivyoiba anavyo na viko salama. Ni mpaka huyu mwenye nguvu kuliko shetani amwendee. Na wiki hii moja, siku saba ni wiki ya kumwendea. Sisi ndio wale wenye nguvu, lakini lazima tumwendee. These are principles. Hakuna mtu atamwendea kwa niaba yako. Naomba nikuahidi. Useme hivi, kuna wale wanaomba kwenye microphone, wanaomba ya kwao pia. Utamsikia pia anaomba ya kwake. Hatasema nawaleta wale ambao hawajui kuomba, nawaleta waliosinzia, nawaleta ambao wapo. Ukimsikia hivyo ujue karibia ananyang'anywa microphone. Yes. Wewe una nguvu kuliko shetani. Na nitakuonyesha. Wewe una nguvu kuliko shetani, ila lazima umwendee na mpigane na umshinde. Habari njema ya furaha, ukimwendea unamshinda. Ukimwendea unamshinda. Ukimwendea kikanuni unamshinda. Unamshinda. Anasema lakini mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea. Kwa nini kuna wakati shetani asiye na nguvu kutuzidi anamiliki vitu vyetu na bado anavyo? Ni kwa sababu hajaendewa. Hajaendewa. Na uendi kumuomba, unaenda kupigana. Unaenda kumpiga. Agano Jipya ni tofauti na la zamani. Agano la zamani la kale, watu walikuwa wanamuomba Mungu mambo yote. Agano Jipya kuna mambo Mungu haombwi. Kuna mambo unaamrisha. Agano Jipya kuna mambo Mungu, haya maombi siyo ya kumuomba Mungu arudishe nyota, hajaziiba. Ni sawa unaibiwa na huyu jamaa huyu, alafu unaenda Pastor Paul. Yaani jamaa amekuibia, Pastor Paul, naomba kitabu changu. Naambia sina. Sina.
Hatuko hapa kuomba Mungu atupatie nyota. Alishatupatia. Mungu ameshakupatia tayari. Kama huna, Mungu hanayo. Sinaeleweka? Kama huna nyota yako, Mungu sio wa kumuomba, Mungu alishakupa. Kama huna, jaribu kuangalia angalia, kuna mwizi fulani anayo. Na unamfuata mwizi. Huwezi. Mungu unamuonea. Mungu usimsumbue. Mungu ana mambo mengi sana. Anaangalia hali ya hewa Venezuela. Anaangalia anadhibiti mafuriko kule Japan. Alafu pia afate nyota yako. Hapana. Na Mungu kwa sababu alitaka, sikilize, idea ya Mungu alitaka atawale na wanaye. Kwa alichofanya amewapatia uwezo. Amewapatia uwezo wa kufanya mambo ambayo yeye angeyafanya ili wafanye wao. Kwa hiyo nataka nikusahihishe kabla hujaanza kuomba. Utakuwa unapoteza muda ukianza, Mungu nyota yangu wameiba, Mungu wafate baba, wafate baba, wafate, wakamate. Yesu mkimbize huyo, mkamate, mkamate Yesu, Yesu mkamate shetani, mwambie nipe nyota yangu na mimi nianze biashara. Unapoteza muda. Huna tofauti na mtu atakuwa anaimba hii ndiyo a a a a. Yaani wewe na yeye hauna tofauti. Wewe una nguvu kuliko aliyekuibia. Mathayo 12:29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kwa Yesu anatoa kanuni. Ukitaka vitu vyako ambavyo vimeibiwa na aliyeiba unamzidi nguvu na anavilinda, unapomwendea cha kwanza unamfunga. Unamfunga. Anasema hawezi kuviteka asipomfunga kwanza. Kwa maombi yetu haya lazima tukuone unafunga, unamfunga, unakufunga na kucha na kukamata na kufunga. Yaani hiyo ndio shughuli ya wiki nzima. Tukikusikia unasema Baba Mungu naja kwako unisaidie nyota yangu irudi, tutagundua huyu hajaelewa masomo, huyu inabidi afanye kitu kingine. Haleluya. Sasa ni kuonyeshe una nguvu kumzidi, alafu tumwendee. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 19. Luka sura ya 10. Haleluya. Huyu ni Yesu anataka kuwatuma wanafunzi wake, lakini kwanza anawaambia amewapa amri. Alafu anawatuma waende. Mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hata pepo wanatutii. Niulize swali. Ili mtu atii inabidi uwe umemfanyia nini? Ili mtu atii inabidi uwe umefanya kitu gani? Una nguvu? No, no. Lazima, yes, lazima iwe umemwamrisha. Lazima uwe umetoa amri. Lazima uwe umetoa amri. Kwa wanafunzi walianza kutoa amri. Hii ni wiki ya kutoa amri. Ni wiki ya kuamrisha. Sikuombi na kuamrisha, rudisha nyota yangu na kuamrisha. Hii ni amri na anatakiwa akutii. Ukitoa amri inafahamika ambacho atafanya, atatii.
Ukitoa amri kwa mamlaka inafahamika atafanya. Waga inafahamika, waga inafahamika. Trafiki akisimama barabarani akafanya hivi, inafahamika, si ndio? Inafahamika kwamba lazima uwe una fuso, semi-trailer, gari yeyote, spidi yeyote, hahitaji mbwembwe nyingi. Simama! No, ukiona anafanya hivi ujue huyo sio traffic. Mpitie, pitia. Ila atafanya hivi hivi tu. Nini? Hii ni mamlaka. Yaani huyu ana mamlaka. Wewe ukifanya hivi wanapita. Una mamlaka. Ila traffic akifanya hivi, sababu serikali yote iko nyuma yake. Hii ni mamlaka. Gari ikisema hatushangai, imesimama. Haisee. Na hatushangai. Ndio maana Yesu alipoona wanafunzi eti wanashangaa, sema mnashangaa nini? Kwa sababu walikuja na excitement. I say Yesu, tumeona mambo ya ajabu sana. Yaani ni sawa na muone traffic police anaenda kwa IGP. Sema I say. Hivi unaweza kuamini magari makubwa. Magari makubwa. Nilifanya hivi tu yani wakasimama. Utaona huyu traffic huyu ana shida ya akili. Sababu hili jambo inafahamika. Kwa unapotoa amri, kwa wanafunzi wakaja akasema, ndipo 70 wakaja kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitoka mashariki ya mbali. Hawakuuliza mtu, ni nyota iliwaongoza. Sasa tena mbona haiwaongozi? Haionekani au hawaioni. Kuna mtu ana vitu vyako, kuna mtu inabidi akuoe, ameanza kuja, imepotea nyota, imepotea nyota, haionekani nyota, imefunikwa. Nyota inamvuta mtu, nyota inamvuta mtu, nyota inakupatia kibali, nyota inakufanya unakubalika, una kitu ndani yako ambacho Mungu amekupa ili watu wa muhimu wa maisha yako wakuone, wakukubali. Unacho. Ila kikifunikwa wanaenda kwingine. Na hii ndio kidogo igharimu maisha ya Yesu hii. Sababu jamaa alipoenda kusikia kuna mfalme anazaliwa, ni Herode aliorganize kumuua Yesu. Ina maana kama wasingepita kwake kumuuliza, asingejua wala asingejaribu kuua, si ndio? Ya. Nyota. Mstari wa 9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia. Baada ya maombi ya leo, nyota ambayo ilipotea itawatangulia watu ili waje kwako kwa jina la Yesu. Yes. Nyota ikaonekana tena, ina maana kuanzia hapo tena hakuna mtu mwingine aliulizwa. Nyota yenyewe, mambo ya rohoni yako hivyo, hakuna hapo mpaka hapo, there is no logic. Huwezi kuelezea kisayansi, ila ndivyo hivyo. Ndivyo hivyo, iko hivyo, iko hivyo. Iko ng'ambo ya elimu yako ya chuo. Ile nyota ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Hii ni zaidi ya GPS. Ni zaidi ya GPS. Ikaenda, yani ikachambua, yani nyota inaenda tu. Ikasimama kwenye juu ya nyumba. Wakashangaa Mariamu na Yusufu, nje kuna mgeni, ana zawadi, ana uvumba, ana manemane. Anasema tumekuja kusujudia, humu ndani kuna mfalme. Mmejuaje? Tumeona hapo juu kwenye nyota yake. Mbona haionekani? Ya, sisi tunaiona.
Ina maana nyota hii ilifunikwa au wao walifunikwa, ila jibu ni kwamba, jambo ni kwamba kuna namna fulani hawakuiona tena. Kwa leo tunaanza na nyota iliyofunikwa. Haleluya. Nyota iliyotiwa giza. Shetani anaitwa mfalme wa giza, kerubi afunikae. Anaweza akafunika, anaweza asiibe tu, hawezi kuiba. Kuna baadhi ya nyota haziibiki kama ya Yesu, haziibiki, hawezi kuiba, lakini ambacho anafanya aibi, lakini anaifunika. Ndio mtu aliyefunikwa, ila yupo, ila haonekani, amefunikwa. Kwa anayemtafuta, kuna kijana anakutafuta, anataka akuoe, ila umefunikwa, huonekani kama ulivyo. Mtu akifunikwa, naomba mtu mwenye kifuniko anisaidie, naomba mfuniko. Kuna kitu ilibidi ukione ndio mkubali. Hakuna binti atakubali ujamaa muoe akiwa hivi. Binti gani iko tayari kuolewa na huyu jamaa? Tukuletee mume hapa. Amefunikwa, ila yupo, hajaibiwa uso, ila amefunikwa. Hebu asalimie watu.
Utukufu majeshi.
Majeshi, mimi hapa napenda kukuoa wewe. Unasema achana na mimi, achana na mimi wewe. Ila akifunuliwa sema, kumbe ni Moses. Asante sana. Kwa tutaanza, tunaenda hatua kwa hatua. Leo ni nyota iliyofunikwa ionekane tena. Nyota iliyofunikwa au mtu ambaye inabidi awe aliiona. Sio watu wote wana uhusiano na nyota yako. Sio watu wote. Huhitaji watu wote dunia nzima, no. Kuna watu kadha wa kadha. Hao ndio kwako wa muhimu. Hao ndio inabidi waione. Sababu hata nyota ikiwepo sio wote wanakuja. Kuna wale ambao hiyo nyota inawahusu. Hasa umefunikwa au wao umefunikwa. Jioni ya leo ndio jioni ya kusema iwe nuru, nyota ionekane, nyota iliyofunikwa, umahiri uliofunikwa, kipawa, karama. Nyota ni uwezo wa rohoni, unaweza kufunikwa na nguvu ya rohoni. Ila habari njema, una mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, na hakuna kitu kitakacho kudhuru. Naomba usimame. Shetani anaweza kufunika anga lako, yani ile anga lako, ili nyota yako isionekane, analifunika sababu nyota inafunikwa. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo, ukiwa umesimama, Ufunuo 9:1 na 2. Ufunuo 9:1 na 2. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Shetani aliye mtawala wa kuzimu alionekana amefungua shimo la kuzimu, alafu ukatoka moshi ukatia giza. Kuna moshi wa kuzimu ambao unaweza kutia giza ili mtu asionekane, nyota isionekane. Lakini kuna habari njema, kanisa la Yesu limejengwa juu ya mwamba, malango ya kuzimu hayawezi kulishinda. Moshi wa kuzimu hauwezi kushinda. Ufunuo 8 mstari wa 12. Malaika wa nne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza. Ile theluthi ya nyota itiwe giza. Ina maana kuna moshi wa kuzimu, kuna kitu cha kuzimu kinaweza kuvuviwa kitie giza, kitie giza.
Hizi ndio huitwa nguvu za giza, nguvu za kuzimu, nguvu za shetani. Ila wewe una amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza, nguvu zote za giza, nguvu zote. Jioni ya leo kila nguvu iliyofunika nyota yako utaikanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga kwa jina la Yesu. Naona baada ya hapa nyota yako itaonekana. Kwa ni maombi ya kutamka, ni maombi ya kuamrisha mashetani waliofunika nyota yako. Unatoa amri, unatoa amri, unawaangusha, unawavunja vipande vipande, unasema achia ionekane, achia ionekane. Kama Mungu alivyosema, ila kama wanaouliza watu, wakianza kuuliza watu ndio uolewe, kuna mtu atasema huyu binti ni moto ulao. Ila acha waione nyota yako. Nyota ikionekana hawana maswali, hawana maswali, hawana maswali. Nyota ikionekana hawatauliza mtu, itawaongoza isimame juu yako. Atasema huyu ndiye wa kumuoa, huyu ndiye wa kazi ile, huyu ndiye wa mtaji, huyu ndiye wa fedha. Watakupatia, watakupatia vya kwako kwa jina la Yesu. Tutaomba nyota ionekane. Usiite, sema tu ionekane. Iwe nuru, iwe nuru. Toa giza, sema ewe giza ondoka, giza kwenye anga langu toka, iwe nuru, iwe nuru. Utashambulia kila mashetani ya kuzimu ambayo yametumwa yafunike. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, ukiamini inafanya kazi.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna usilo
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, iranduria masundura makapa, eriatsokoporia mashatakapa, eriandamaseke poria makapa, erianduria masundura mama, imana mama mashatakapa, eriatsokoporia mashatakapa. Imeandikwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, eriamashatakapa, erianduria masundura makapa, bali ni juu ya falme za giza, eriatsokoporia mashatakapa, mamlaka za giza, wakuu wa giza, imakapalandura mashatakapa, na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, iratatakapa, imashatakoporia masakapa, erianduria masundura makapa, erianduria mashamana makapa, yandokoporia masundura makapa, na vitangaza vita, iratakapa, erianduria mashatakapa, eriandokoporia masundura makapa, najitambulisha kwenye ulimwengu wa roho, imakapalandura mashakapa, eranakapaseke parababa, yanduria masundura makapa, mimi ni mwana wa Mungu, imaseke parababa, eriatsokoporia mashatakapa, yandokoporia masundura makapa, mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, imashatekepa, yatakaparababa, eriatsokoporia mashatakapa, yandokoporia masundura makapa. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna cha kunizuru. Iratakapa, eriatsokoporia mashatakapa, imakaporia masundura makapa, mashakeparababa, imashatekepa, iratakaparadura masakapa, eriatsokoporia mashatakapa, yandekeporia masundura makapa, yandokoporia mashamarababa, erianduria masundura makapa, na utawala ulimwengu wa roho, imashandekepa, yandokoporia masundura makapa, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, iratakaparababa, eriatsokoporia mashandakapa, erianduria masundura makapa, eriatsokoporia mashandakapa, eratakaparadakapasekepa. Leo naondoa kila kifuniko kilichofunika nyota yangu, imashanda makapa, eriatsokoporia masundura makapa, eriatsokoporia mashatakapa, yandakapasekepa, yatsokoporia mashatakapa, yakapashekepa, yandokoporia masundura makapa, eranamamamashamamama, erianduria masundura makapa, kila nguvu ya giza iliyofunika nyota yangu imashatakapa, eriandokoporia masundura makapa, eratakapa, imashandakapa, eriandokoporia masundura makapa, naivunja vipande vipande, imashatakapa, eriatsokoporia masundura makapa, yandekeporia mashatakapa, yandokoporia masundura makapa, yandekeporia masundura makapa, Imeandikwa mara moja maneno ya Mungu, mara mbili ni Ionekane kwa wale wanaotakiwa kuiona, eri ya masunduri ya makapa, ili waje walete kazi, eri ya nduri ya masunduri ya makapa, ili waje yatsokoposhatakapa yanduri ya masunduri ya makapa, eri ya tsokoporia mashakapa, walete mtaji, eri ya masunduri ya makapa, yatsokoposhatakapa yandokoporia masunduri ya makapa. Shekepa, iratekepa, iratokopo shakapa, erakapasekepa, iratokoporia kapasete, irandakapashamama, erianduria masundura baba, eriatokoporia masekepa baba, iratokoporia mashakapa, yandokoporia masundura makapa, nyota yangu ionekane, iratekepa baba, eriatokoporia mashakapa, kila nguvu iliyozuia, erianduria masundura makapa, naivunja vipande vipande, yasokoposhatakapa, naivunja vipande vipande, eria masundura makapa, yasokoporia mashakapa, eria masundura makapa, eria sokoporia mashatakapa, yatokoporia masundura makapa, yandokoporia mashakapa, yasokoporia masundura makapa, kila uchawi unaozuia na uvunja vipande vipande, kwa maana imeandikwa, hakuna uganga juu yangu wala uchawi juu yangu. Iratekepasakapa, eria maramasotolaba, eria maramaramakeparaba, eria sorabashaba, eria maramasekeparaba, eria ndokoporia mashakapa, eria nduria masundura makapa, vunja kila nguvu ya giza inayozuia nyota yako isionekane. Eria mashatekepara, eria ndokoporia masundura makapa, eria sakapara mashekeba, iratokoporia masekepara, iratokoporia mashaba, eria maramasekepara, eria nduria maramasoto, irandakapara makapa, eria tekeporia mashatakapa, iranduria masundura makapa, eria sakoporia mashekepara, iramasoto kapa, iatekeposhakapa, mashakapa, mashekeba, eratokoporia masakapa, navunja kwa mamlaka ya mwana-kondoo, iratekeporia masundura, kwa maana imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Eriasokoporia mashatakapa, erianduria masundura makapa, eriasokoporia mashekeparaba, irandokoporia masundura makapa, eriandaramasekeparaba, eriasokoporia mashatakapa. Ni mwanamke mchawi, mwanaume mchawi, eriamasundura makapa, unayefunika nyota yangu, iratokoporia mashakapa, na kuvunja vipande vipande, iratekeboshatakapa, yatokoporia masototo, iratetekeboshakapa, iratetekebosata.
Eyabashamandura makaparabashika palamandurama Eyabashamandura makapalabashaba Eyamandura makaparabashika palamandurama Eyamandura makaparabashimandura makapalaba Yarabakaparabashamandura makapalaba Ikapalamandura mashimandurama Eyamandura makaparabashimandurama Eyamandura makaparabashikapa Eyamandura makaparaba Yamandura makaparabashikapa Eyamandura makaparabashimandurama Ikapalabashaba Eyamandura makapa Eyamashama Eyamandura makapalabashikapa Eyamandura makapalabashima Eyamandura makapalaba Iyakapashamandurama Eyamashaba Eyamandura makapa Ikamandura mashikapa Eyamashama Eyamandura makapa Yabashakapa Eyamandura makapalaba. Imeandikwa indura makapalabashaba. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, wacha huru waliotekwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na saa ya kisasi cha Bwana. Ikapashaba eyamandura makapa yarabashakapa. Imeandikwa, Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Indura makapa eyabashakapa yarabashama ekaparamandurama yabashimando ekapashama eyabashama. Imeandikwa indura makapa iwe nuru, ikawa nuru, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja. Indura makapa na vipanga vita wa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, kwa maana silaha zetu zina uwezo hata kuangusha ngome wa damu ya mwanakondoo, tukiteka nyara kila fikra na kila wazo lijiinualo kinyume na elimu ya Kristo wa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nayo nuru yang'aa gizani, Wala giza haikuweza kuishinda. Imeandikwa panapo majira yale yale wa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa ilipofika saa 6 mpaka saa 9 dunia ikawa giza na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Ninaagiza kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, lile pazia la kichawi lililofunika nyota, nyota ya uzao, nyota ya biashara, nyota ya huduma, nyota ya promotion, na lipasua wa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa toka mbinguni Bwana akawapiga kwa radi na vipanga vita katika jina la Yesu, na vipanga vita wa damu ya mwanakondoo, na waliotuma giza na walioachilia giza, walioachilia theluji ya kichawi wa damu ya mwanakondoo wakafunika nyota, nyota ya kazi, nyota ya biashara, nyota ya huduma, wa damu ya mwanakondoo. Naondoa vifuniko vyao, naondoa vifuniko vyao, naondoa giza lao wa damu ya mwanakondoo na vipanga vita katika jina la Yesu. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto na tena nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Wa damu ya mwanakondoo, beba shoka, beba nyundo. Sasa ni saa ya kuvunja vifuniko vilivyofunika nyota wa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, amelaaniwa yeye afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu katika jina la Yesu. Na beba nyundo, na beba shoka wa damu ya mwanakondoo, na pasua vifuniko, na pasua vifuniko, vifuniko vilivyofunika nyota ya uzao, nyota ya biashara, nyota ya huduma, nyota ya kazi, wa damu ya mwanakondoo vipasue sasa. Na pasua, na pasua, na pasua wa damu ya mwanakondoo, na pasua. Imeandikwa, na Bwana Mungu wako atakutangulia kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Na achia moto, na achia moto, na achia moto, na achia moto, na achia moto wa damu ya mwanakondoo, na choma moto yakapaa mbele ya mashamama, vifungo vya chuma, vifuniko vya chuma na vipasua wa damu ya mwanakondoo, vifuniko vya chuma na vipasua wa damu ya mwanakondoo, vifuniko vya chuma na vipasua wa damu ya mwanakondoo. Yabashakapa eli yabashamama eli yamandona makapa, katika jina la Yesu. Imeandikwa, na mjua mtu mmoja katika Kristo ya kwamba miaka 14 iliyopita alikuwa ndani ya mwili sijui, alikuwa nje ya mwili sijui. Mtu huyo akanyakuliwa mpaka mbingu ya tatu, akayasikia maneno ambayo mwanadamu hajuzu kuyanena. Ninaagiza kuanzia sasa, na paa juu ya vifuniko, na paa juu ya giza lao, na paa natembea kwa sura ya moto, na tafuna wa damu ya mwanakondoo. Yarabashakapa eliyabashamama, ni saa ya vita, kuma moto yarabashamama, na choma moto giza lao wa damu ya mwanakondoo, naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza kwenye nyota yangu, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya promotion, nyota ya tumbo la uzazi. Naondoa giza, naondoa giza, naondoa giza, naondoa giza wa damu ya mwanakondoo. Shindana nao, shindana nao. Yarabashakapa eliyamashamama eliyabashakapa eliyamandona makapa yakapasha mandoroba eliyabashakapa eliyabashamama eliyabashamandonama eliyabakapa rabashamama eliyabashamama eliyabashakapa eliyamandona makapa katika jina la Yesu. Yarabashakapa, wa mikono ya chuma naondoa giza lao, wa mikono ya chuma naondoa giza lao, wa mikono ya chuma naondoa bampa lao, wa mikono ya chuma naondoa uzito wao, wa mikono ya chuma naondoa giza lao, wa damu ya mwanakondoo. Kwa mikono ya chuma toa giza lao, toa giza hilo, toa giza, nyota ionekane, nyota ionekane, nyota ionekane, nyota ionekane, nyota ionekane. Kwa mikono ya chuma, kwa miguu ya chuma navunja vifuniko ya chuma, naondoa vifuniko, naondoa vifuniko. Yakapashapa eliyabashamama eliyabashakapa eliyamandarabakapa yarabashakapa eliyabasamama eliyabashakapalaba eliyamandolamakapa ikamandolamasakapa eliyabashamamandolama eliyabashakapa eliyabadarabakapa eliyabashakapa yarabashakapa. Wa mikono ya chuma wa damu ya mwanakondoo naondoa giza lao, wa mikono ya chuma naondoa theluji yao, wa mikono ya chuma naondoa giza lao, wa mikono ya chuma ninaagiza tumbo la uzazi lionekane, wingu la mashakapa eliyabashakapa, biashara ionekane, nyota ya biashara ionekane, nyota ya ndoa ionekane, nyota ya afya ionekane. Yarabashakapa, onekana, onekana, onekana kana yarabashakapa. Imeandikwa, Yesu akashuka mpaka pande za mwisho za shimo, ikapashapa eliyabashamama eliyamandorobakapa eliyabashakapa eliyabashamama, kuzimu ikawa nuru. Ninaagiza, naachilia nuru sasa, naachilia nuru, naachilia nuru, naachilia nuru, naachilia nuru, naachilia nuru, naachilia nuru. Mungu akasema hiyo nuru ikawa. Naagiza kwa damu ya mwanakondoo.
Iwe nuru kwa jina la Yesu, iwe nuru kwa jina la Yesu, iwe nuru kwa jina la Yesu. Eliabashakapa, Eliamashamama, Eliamandora makapa, Eliabashakapa, Eliamandora makapa, katika jina la Yesu. Na vipanga vita wa damu ya mwanakondoo, imeandikwa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wachafu wenye ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, majeshi ya kuzimu, mashetani walionyosha mikono yao, ile mikono ya kuzimu, mikono ya chuma ya kuzimu iliyonyosha ikafunika nyota, iliyonyosha ikafunika nyota, nyota ya huduma, na ipasua mikono hiyo, na ipasua mikono hiyo, na ipasua mikono hiyo. Maandiko anasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake juu ya kanisa, indu na makapa eliabashakapa eliabashamama eliabashakapa. Ninaagiza wa damu ya mwanakondoo, ile mikono ya giza, mikono ya giza, mikono ya kifo, mikono ya kifo, mikono ya mauti, mikono ya kuzimu iliyoatamia nyota, iliyoatamia nyota, naivunja mikono hiyo, naivunja mikono hiyo, naivunja mikono hiyo. Yakapashapa eliamashamama eliabashakapa eliamandaramakapa eliabashakapa eliamandaramakapa eliabashakapa. Nabeba nyundo wa damu ya mwanakondoo, imeandikwa eliabashama eliabashakapa. Nyakati isingetosha kuleta habari za Daudi, kuleta habari za Yefta, kuleta habari za manabii ambao kwa imani walimiliki milki za wafalme, kwa imani walifunga makano ya simba, kwa imani waliokoka na nguvu ya moto. Ninaagiza kuanzia sasa ule moto wa kichawi ulioachiliwa kwenye nyota yakapa eliabashakapa nyota, ninaagiza moto wa kichawi uliofunika nyota katika jina la Yesu. Nazima moto, nazima moto, nazima moto, nazima moto, nazima moto, nazima moto, nazima moto. Nyota onekana, nyota onekana, nyota onekana, nyota onekana, nyota onekane, nyota onekana, nyota onekana, nyota onekana. Yakapashakapa eliabashakapa yamando na makapa eliabashakapa eliabashakapa. Waliotumwa kufunika nyota wa damu ya mwanakondoo, waliotumwa kufunika nyota ya uzao katika jina la Yesu, na watimua, na watimua, hebu watimue sasa wa damu ya mwanakondoo. Eliabashakapa. Imeandikwa, imeandikwa, na kwa imani walitia nguvu na kuwa hodari katika vita na kukimbiza majeshi ya wageni, na wakimbiza wa damu ya mwanakondoo. Wakimbize sasa, wakimbize hao waliofunika nyota, na wakimbiza, na wakimbiza, na watimua kwa jina la Yesu. Eliabashakapa, achia nyota ing'ae, achia nyota ing'ae, achia nyota ing'ae, achia nyota ing'ae, achia biashara ing'ae, achia tumbo ling'ae, achia maisha yang'ae, achia huduma ing'ae, achia, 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 achia. Ondoa giza lako, ondoa giza, ondoa giza na kuapisha, ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza, niache niende, niache niende, niache niende. Eliabashakapa, Eliamandora makapa, yarabashakapa, Eliamashamama, Eliabashakapa, Eliamashamama, Eliamandora makapa. Ninaagiza wa damu ya mwanakondoo wa mikono ya chuma, naondoa kuanzia sasa uvuli wa kishetani ulioatamia nyota yangu, uvuli wa kishetani ulioatamia nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya huduma, nyota ya uzao, naondoa uvuli huo, naondoa uvuli huo wa damu ya mwanakondoo, naondoa uvuli huo katika jina la Yesu, na uondoe uvuli huo. Yakapa yarabashamama eliabashikapa yakapalamanda eliabashakapa eliamandora makapa eliabashakapa eliamasamama eliabashikapa eliamandora makapa eliabashamama eliabashikapa eliamandonama eliabashamama eliabashikapa yakapashakapa eliamashamama eliamashakapa. Na achilia ndimi za moto wa damu ya mwanakondoo, na achilia ndimi za moto, na tafuna wa damu ya mwanakondoo vifuniko vyao wa damu ya mwanakondoo. Yache nyota ing'ae, yache nyota ing'ae, acha biashara ing'ae, acha biashara ing'ae, acha ang'ae, acha ende, acha azae wa damu ya mwanakondoo. Mwacha astawi, mwacha astawi, mwacha afanikiwe. Yarabashakapa eliabashamama ekamandora makapa eliabashakapa eliamandora makapa yarabashakapa eliamandora makapa ikaparabashamama eliamashakapa eliamandora makapa yarabashakapa eliamandora makapa eliabashamama eliamandora makapa. Hii ndio siku aliyosema Bwana, nitamtia adui yako mikononi mwako na utamtenda sawasawa unavyosema. Wakamate hao indu na makapa, wakamate waliofunga nyota yako, wakamate waliofunika nyota yako, wakamate waliofunika nyota yako, wakaitia giza isionekane, wakamate na mikono ya chuma na wakusanya. Maandiko anasema upepo ukavuma kutoka majangwani ukaizunguka Sanya machoka ya kuzimu, vipengo ya kuzimu, raia ya kuzimu, mashetani, wachawi na wakusanya na wakusanya, na achiza vunjike mbele yangu vipande vipande, vunjike vipande vipande, wapasue hao, wapasue, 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 wapasue. Tuma radi yakapasha kapa, imeandikwa toka mbinguni, Bwana akawapiga kwa radi, wadamu ya mwana-kondoo washambulie kwa radi na wapasue kwa radi, radi ya moto, wadamu ya mwana-kondoo na wapasue kwa radi. Achia nyota ing'ae, achia nyota ing'ae, achia ng'ae, achia apate promotion, achia azae, achia azae, achia ende, achia stawi, wadamu ya mwana-kondoo peri ya bashakapa, peri ya mandura makapa, yara bashakapa, peri ya mandura makapa, ina mandura mashapa, peri ya bashakapa, peri ya mandura makapa, wadamu ya mwana-kondoo, mapanzia yao na yachoma moto, mapanzia yao na yachoma moto, yakapa yanda na mashakapa, mavazi yao ya kichawi yalofunika nyota na yachoma moto, wadamu ya mwana-kondoo, giza lao naliondoa kwa jina la Yesu, na achilia nuru, na achilia nuru, na achilia nuru, nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota ya kazi ing'ae, nyota ya biashara ing'ae, nyota ya uzao ing'ae, nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota ing'ae, yakapasha kapa eliabashamama eliabashamandonama eliamandonama kapa. Hii ndio siku aliyosema Bwana, nitamtia adui yako mikononi mwako na utamtenda uonavyo vyema. Wadamu ya mwana-kondoo wakamate, wakamate wote waliotia giza nyota yako katika jina la Yesu. Fyeka kwa makali ya upanga. Imeandikwa, amelaaniwa yeye asiye upanga wake kumwaga damu, na abeba upanga. Sasa anza kufyeka, anza kufyeka, fyeka wote, fyeka, fyeka raia kuzimu hao, fyeka mashetani, fyeka majini, fyeka vibwengo, fyeka majoka, wa damu ya mwana-kondoo, fyeka wote, fyeka, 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 fyeka waliofunika nyota, wa damu ya mwana-kondoo, nyota ya uzao, wa damu ya mwana-kondoo, na wafyeka wote, na waondoa kwenye njia, na waondoa kwenye njia, na waondoa kwenye njia, nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota ing'ae, nyota ing'ae. Elia bashakapa, Elia mandora mashaba, Elia bashakapa, Elia mandora mashakapa, Elia bashababa, Elia mashababa, Elia mandora makapa, Elia bashakapa, Elia mandora makapa, Elia bashakapa, yakapara bashababa, Elia bashababa, Elia mandora makapa, yakapara bashakapa, Elia mandora mashaba, Elia bashakapa, Elia mandora makapa, yara bashakapa, Elia bashamandora, Elia bashakapa, Elia mandora makapa, Elia bashakapa, Elia basundurama, Elia bashamandurama, Elia bashakapa, Induna makaparaba, Elia bashakapa, Elia mandura mashikapa, Elia bashababa, Elia mandura makapa, Elia mandura mashikapa, Elia mandura makapa, Elia bashababa, Elia mandura mashikapa, Elia bashakapa, Induna makapa, Rabashima mama, Elia bashamandurama, Elia mandura makapa, Raba, Induna mashikapa, Raba, Elia mandura mashikapa, Elia bashamandurama, Elia mandura mashikapa, Induna mashakapa.
Emakaparama shanduna makaparama ndurama emakaparama sheke parama shaparaba emlodisha pararaba saka parama shanduna makaparaba eria makapaya mashanduna makaparaba eria makapaseke parama shanduna. Naondoa kila kifuniko kwa damu ya Yesu. Era makapasheke paraba eria makaparama shanduna makaparaba era makapaseke paraba era makapasheke paraba eria makaparama shanduna emakapara shanduna makaparaba rakapasheke paraba eria makapasete paraba eria makaparama shandunama emakapara sheke paraba rakapaseke paraba eria makaparama shanduna makaparaba eria makaparama shandunama imaseke parama shandunama imakaparama shandunama. Imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zinauweza katika Bwana kuangusha ngome. Rapashata imaseke parama rakapasheke paraba eria makaparama shandunama. Naangusha kila ngome eria makapashete rikapashata rakapashata zilizofunika nyota yangu eria makaparaba, kila ngome iliyofunika nyota eria makapashataraba, achia moto, achia moto rakapasete paraba eria makaparama shandunama eramakaparama sheke paraba iramakapasetete iramakapaya mashandunama eramakaparama sheke paraba iramakapashata rakapasetete shata rekaparama shandunama eria makapaya mashandunama imakaparama Eramakaparama seke parama, iramakapashata, rikapasete parama, eriamakapaya mashandurama, eramakapasata, rikapashata, ramamamakaparama, eriamakapasete parama, eriamakaparama shandurama, rikapaya mashanda, eramakapaseke parama, rakapasheke parama, eramakapasete, rikaparama shandurama, emakapaseke parama, rakapasheke pa, imasetete shata, rakapashapa, imasheke parama, emaseke parama, achia nyota yangu, eramakaparama shandurama, eramakapaseke parama, rakapasheke parama, eriamakapaya mashandurama, eriamakaparama sheke parama, eriamakapasheke parama, rakapasheke parama, eriamakaparama shandurama, imaseke parama, nachoma moto kila vifuniko kwa damu ya Yesu. Eramashaka parama shandurama, emasheke parama shandurama, rakapasheke parama, eriamakapaseke parama, rakapashetepa, emake parama shandurama, rakapasekepa, rakapashatata, iramakapasete, iramakapashanda, imakapaseke parama, rakapasheke parama, eriamakapaya mashandurama, eriamakapaseke parama, rakapaya mashandarama kaparama, eriamakapaseke parama, rakapaya mashandurama kaparama, eriamakapasata, rakapashekepa, imaseke parama, rakapasheke parama, eriamakapaya mashandurama, eriamakapaseke parama, imasheke parama shandurama, yamakaparama shandeta nyota, eramasheke parama, eriamakaparama. Imeandikwa, ni nani anaweza kulifanya jambo likafanyika ikiwa Bwana kuliagiza? Rakapashata, leo naichukua nyota yangu, eramasheke pa, rakapasatata, iramakapasete parama, yamakapaya mashandurama, eramakapaya mashandurama, rakapaseke parama, eriamakapaya mashandurama, eriamakapaseke parama, eramakaparama shandurama, iramakapaseke parama, rakapasheke parama, eramakapaseke parama, iramakapashata, rekapasetete, imasheke parama, rakapashata, rekapaya mashandurama, imakapaya mashande, emakapara mashandurama, rakapara mashandarama kaparama, eriamakapasete parama, rakapasheke parama, eramakapaseke parama, yaramakaparama shandurama, iramakapaseke parama, eramakaparama shandurama, eramakapasaka parama, eriamakaparama shandurama, rakapasete, imasheke parama, rakapasheke, imaseke parama, eramakapaya mashandurama, eramakaparama, yaramakaparama shandurama, eriamakaparama shandurama, imasakaparama shandarama, emaseke parama shandurama. Fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Shakaparama, eriamakaparama shandurama, eriamakaparama shandurama kaparama, yaramakapaseke parama, eramakapasheke, imaseke parama, rakapasheke parama, eriamakapasaka parama, iramakaparama shandurama, eriamakapaseke parama, yaramakaparama shandurama, eriamakapaseke parama, eriamakaparama shandurama, yamakapaseke parama, iramakapashetete, iramakapaseke parama, yamakapalama shata, eriamakapaya mashandurama, eriamakapasaka parama, rakapasheke parama, yaramakapaseke parama, emasheke parama, rakapaseke parama, emasheke pa, imasaka parama shandurama, emaseke parama shandarama, imasete, rakapashaka parama, yamakapaseke parama, eriamakaparama shandurama, yamakaparama shandarama kaparama, eriamakapaseke parama, rakapasheke parama, emasheke parama sandu, imasheke papa, rakapasheke parama, eriamakapasata, rakapashekeke, imasaka parama, emakaparama shandurama, eramakapashaka parama, eramasheke parama, yamakapasete, rimakapasandurama, imakaparama shanderebo, eriamakaparama sundurama, imasheke parama, rakapaya mashandarama kaparama, emaseke parama, rakapashata, rekapaseke parama, eriamakaparama sundurama, imasheke parama, rakapashatarama, eramakapaseke parama, rakapaya mashandurama, imaseke parama shandurama, emasheke parama. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zinauweza katika Bwana atakuangusha ngome. Shaka parama, eria makaparama shanduna makaparama, nazishusha zile ngome kwa damu ya Yesu, naziporomosha kwa damu ya mwana kondoo. Eria makaparama, Shikilia nyota yangu eria makapasha kaparama era makapaseke ira makaparama shandurama ya makaparama shandurama kaparama eria makaparama shandurama emakaparama sandurama kaparama eria makaparama shandurama emakaparama sundurama emasheke parama shaparama eria makapasha kaparama era makapasete rikaparama shandurama emake parama sandarama imasheke parama rakapasha tete parama eria makaparama shandarama emake parama shandarama kaparama imaseke parama shandarama rekapasata rikaposha kapa eria makapasata rekaparama shete imaseke parama yamakaparama shandurama emakaparama shandarama rekaparama shandarama kaparama emasheke parama rakapasheke parama shandarama emake parama sundunama imakapaya mashandurama rekapaya mashandarama kaparama eria makaparama sundurama yamakapaseke parama rakapaya masheke parama rakapaseke parama shata imaseke pa rakapaseke parama eramakapaya mashandurama imakaparama shande imamamasheke parama rakapasheke imaseke parama shandurama rakapaseke parama eramakaparama shandurama eramakaparama seke parama eramakaparama shande.
Eranda makaparandura masheke paramama eriatoko poria mashata kapa iranda masheke poriandura masata kapa erianda kaparandura mashamana makapara baba eriatoko poria mashata kapa imana makapuria masunduria makapa eriatoko poria mashata kapa yandeke poriandura mashamana mama imana makapuria masunduria makapa yatoko poria mashata kapa yandeke poriandura mashamana makapa irataka para baba eriando poria mashata kapa erianduria masunduria makapa erataka parandura mashata kapa eriateke poriandura makapa baba irana makeporia mashata kapa yateke poriandura mashakapa kwa mamlaka damu ya mwana kondoo imakapuria mashata kapa yateke porianduria masundura makapa imakaparandura makapa eriatoko poria mashata kapa erianduria masunduria makapa. Naondoa kila giza kwenye nyota yangu imashawa na makepa baba eriatoko porianduria masundura makapa yatoko poria mashata kapa eria masunduria makapa baba yatoko poria mashekepa yatoko porianduria masunduria makapa eratoko poria mashata kapa yatoko porianduria masunduria makapa imakapuria masunduria makapa ule moshi ulioachiliwa kutoka kuzimu eria mashata kapa yatoko poshata kapa ukatia giza nyota yangu eria masunduria makapa yatoko poria mashata kapa eria masunduria makapa yatoko poria mashata kapa na uondoa kwa mamlaka jina la Yesu. Iranda makepa baba eria toko poria mashata kapa eria nduria masundura makapa eria toko poria mashata kapa eranda maseke poria mashata kapa. Naondoa giza kwenye nyota yangu iranda makeporia mashata kapa yatoko poshata kapa eria masunduria makapa eria toko poria mashata kapa yandoko poria nduria masundura makapa yatoko poshata kapa yandeke poria nduria mashata kapa. Magonjwa yaliyokaa kama giza ili kufunika nyota yangu naondoa kwa mamlaka jina la Yesu. Eria masunduria makapa iranda koporia mashata kapa eria masunduria makapa yandoko poshata kapa yandeke poria ndura masekepa iranda mama makepa na baba eria nduria mashama na makapa yandoko poshata kapa eria masunduria makapa yatoko poshata kapa. Kila balaa iliyoachiliwa kama giza eria masunduria makapa ili kutia giza nyota yangu naondoa kwa mamlaka jina la Yesu. Eria ndoko poria mashata kapa eria nduria masundura makapa irotoko paradura makapa eria toko poria mashata kapa. Kwa maana imeandikwa nuru yang'aa gizani wala giza haikuliweza. Irakapashekepa eria masunduria makapa eria nduria mashama na makapa irotoko poria mashata kapa. Naamuru achia nyota yangu ing'ae iranda mashata kapa eranda mama makepa na baba eria toko poria mashata kapa. Achia nyota yangu ya huduma ing'ae imashande kepa na baba eria toko poria mashakapa. Achia nyota yangu ya biashara ing'ae iranduria masunduria makapa eria mashata kaparia masakapa. Achia nyota yangu ya uzao ing'ae iranda Makeporia mashakapa iranda kapa shakepa eria masuduria makapa iranda kapa nandura makapa yasokopo shatakapa eria masuduria makapa. Nasema iwe nuru iranda makepa la baba eria sokoporia mashakapa eria nduria masuduria makapa. Nasema iwe nuru iranda mama makepa eria sokoporia mashakapa. Kwenye nyota yangu ya biashara iwe nuru iratakapa eria takapa shaba eria nduria masuduria makapa yasokopo shatakapa eria masuduria makapa. Kwenye nyota ya uzao iwe nuru yandokopo shatakapa iramakeporia makapa baba eria sokoporia mashatakapa eria nduria masuduria makapa baba eria sokopo.
Jina lako limetukuka rohoni mwangu, ewe Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu, ewe Yesu, ewe Yesu, jina lako, jina lako limetukuka, limetukuka rohoni, rohoni, ewe Yesu, ewe Yesu, jina lako, jina lako
Shangilie Bwana kwa makofi. Kuomba kwake mwenye haki Kwafaa sana, kwafaa sana anapoomba kwa bidii. Eliya alikuwa mtu kama sisi, na alipoomba kuna vitu alivizuia havikutokea. Ni kwa njia ya kuomba kwa bidii, na kuna vitu aliviruhusu vikatokea. Na kuambia lile giza ambalo umelifukuza limeondoka kwa jina la Yesu. Na nyota ulioamuru ing'ae imeng'aa na itaonekana kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Yote uliyotamka yamekuwa vile vile kwa jina la Yesu. Yote ambayo umeyatamka yametokea kwa jina la Yesu. Mashetani ambao umeamrisha yaondoke ili nyota ionekane, yameitii amri yako na yameondoka kwa jina la Yesu. Wanafunzi wakaenda kwa Yesu wakiwa kana kwamba hawaamini, wakasema, unajua hata mapepo yametutii kwa jina lako. Yesu akasema, si tu mapepo, nilimuona mkubwa wao. Wakati mnakemea nyie mmeona mapepo, mimi nimemuona mkubwa wa mapepo, yeye pia ameanguka chini kama umeme. Haleluya, haleluya! Ameanguka chini. Aliyefunika nyota yako isionekane ameanguka chini kwa jina la Yesu. Anasema nimemuona. Wao hawakumuona, wao walidhani tu wamekemea mapepo yakatoka na kuwatii, lakini Yesu kwa macho yake ya rohoni anasema mimi nimemuona, nimemuona shetani akiwa ameanguka, ameanguka, ameanguka. Umeanguka e Babeli, umeanguka, umeanguka. Aliyezuia nyota yako isionekane ameanguka, ameanguka. Yes, naomba ukae. Watu wa Mungu mara zote, sisi sio watu wa kwanza kuwa watu wa Mungu, sio wa kwanza. Mara zote watu wa Mungu walipoomba kuna jambo lilitokea, mara zote, mara zote. Wa Agano la Kale na Jipya, walipoomba mambo yalitokea. Walipoanza kuomba kuna mambo ni kana kwamba yalikuwa yamezuia, ila walipoanza kuomba yakatokea, yakaonekana. Wewe una kipaji, wewe una kipawa, wewe una zawadi, wewe una kitu ambacho umepewa, ambacho Sulemani mwana wa Daudi akasema kipawa cha mtu ni kama kito cha thamani kwake yeye aliye nacho. Kokote ambacho kinageukia hufanikiwa, hufanikiwa. Na akasema zawadi ya mtu, a man's gift, kipawa cha mtu, akasema kinampatia nafasi mbele ya wakuu. Kwa sababu nyota yako iliyokuwa imefunikwa imeonekana sasa, pokea nafasi yako mbele ya wakuu kwa jina la Yesu. Kuna mkuu mmoja ataiona nyota yako, alafu utapata nafasi. Ziko nafasi hupatikana sio kwa elimu ya mtu, ziko nafasi hupatikana sio kwa umri wa mtu. Anaweza kuwa ni mdogo, anaweza kuwa hafahamiki, anaweza kuwa ni mgeni kwenye nchi hiyo, lakini nyota yake ilipoonekana akachaguliwa kuwa waziri mkuu wa taifa kubwa. Imewezekanaje? Ni nyota imeonekana, imeonekana. Walijaribu kuifukia ila hawakuweza, wakajaribu kumsingizia. Haya yote wanajaribu kumfanya aonekane hafai. Huyu hafai, huyu hafai kabisa. Sehemu pekee inabidi akae ni gerezani, sehemu pekee inabidi akae ni kwa wafungwa, maana huyu tabia yake ni mbaya. Lakini sio kweli, sio kweli. Ambacho wanafanya, wanataka wafunike nyota yake.
Ili ionekane huyu mtu hafai kabisa, mtu ambaye amediriki kutaka kubaka hafai. Lakini nyota ilipoonekana, mtu alikuwa gerezani, mtu alikuwa ni mfungwa, maandiko yanasema akaenda kupata nafasi mbele ya mtu mkuu. Nyota, nyota. Mungu amekupa zawadi, ni zawadi. Hakuna kitu tulifanya kustahili, ni zawadi ya yeye aliyekuumba, amekuzawadia. Ni kalama, ni kipaji chako. Kinapotenda kazi kinakupatia nafasi. Kikifanya kazi hakijui kushindwa. A gift knows no failure. It cannot fail. A gift. Sababu ni uwezo wa kiungu umewekwa begani kwake, ila inaonekana ni nyota, ila ni uweza. Sema uweza wa kifalme. Una uweza wa biashara wewe, una uweza wa kimitindo, una uweza wa kubuni, na huo uweza umewekewa, ndiyo nyota yako. Ukitenda kazi kwa huo uweza, huo uweza haujui kushindwa. Hauwezi ukashindwa na chochote, maana aliyekuwekea uweza yuko juu ya vyote. Yes. Haleluya. Kwa leo tutaishia hapa, lakini maombi yetu yanaendelea. Haleluya. Usiku pia ukipata nafasi pia endelea kuomba. Kipande cha saizi ni kushughulika na vifuniko vya nyota. Nikwambie jambo, sema yeye. Mojawapo ya kifuniko ambacho adui amekitumia sana kufunika nyota ni kifuniko cha tabia. Ziko tabia sio za kwako kwa asili, sio zako, sio. Kuna tabia unazo sio asili yako, zimevuviwa. Shetani anapovuvia mtu, anavuviwa tabia. Ni mtu mbishi, ni mtu mbishi, ila ana nyota. Kwa hiyo watu nyota hawaioni, ila tu wanaona ubishi. Yule binti mbishi, yule binti mwenye kiburi, ila hana kiburi, amewekewa, ni kifuniko, unavuviwa. Anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra, amezitia giza. Unapofushwa, unatiwa giza. Anasema akili zao, wa Efeso 4:18, akili zao zimetiwa giza. Kuna namna ya mtazamo wa mtu unatiwa giza, anaanza kufanya mambo ambayo yanamfanya aonekane hafai, kwa hata nyota yake ambayo ipo, nyota ipo, ila haionekani. Kuendelea kushughulikia vifuniko vya nyota. Haleluya. Una amri ya kuamrisha mashetani ambayo yanakuvuvia tabia ya kuachie kwa jina la Yesu, ili nyota yako, kwa sababu ipo, ionekane. Haleluya. Kutaendelea kuomba, afu kesho saa 10:30, saa 11 kasorobo tutaanza tena maombi yetu mahali hapa. Haleluya. Kaa nyumbani uhesabiwe, ikifika saa 9 wajaja, achana nao. Wewe wasubiri mpaka saa ngapi? Ikifika saa 9 njoo uhesabiwe hapa. Njoo hapa. Isitoshe, serikali imesema hawataweza kupita kila nyumba kesho. Hawataweza. Sababu nyumba ni nyingi kuliko idadi ya hesabu. Nyumba ni nyingi sana. Kwa kesho haitoshi. Kwa ukiona hawajafika mpaka saa 9, ujue tu wewe ni zamu ya siku inayofuata. Ukiuliza sema ndivyo ambavyo Pastor Baraka alituambia. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Na kuona ukipata nafasi yako kwa jina la Yesu. Na kuona ukiketi na watu wakuu, ukifanya biashara na wakubwa. Utaanza biashara na watu wakubwa. Yes, kwa sababu nyota yako itakupatia nafasi na watu wakubwa. Haleluya. Yuko wapi yeye aliyezaliwa? Mbona mna maswali wakati mnasema mmeona nyota? Sababu sasa hatuioni. Ila baada ya muda wakaiona, ikaanza kuwaongoza, wakakoma tena kuuliza watu. Ikaenda, ilipoonekana mara ya pili, Haikupotea tena. Na habari njema, ikionekana haipotei tena. Nyota unayo? Basi tuombe kwa ajili ya sadaka yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana umetupatia uweza, nguvu ambazo zilikuwa ndani ya mwanao Yesu Kristo tumepewa sisi. Ile amri ambayo alikuwa nayo Yesu akiwa juu ya uso wa nchi, amri ya kuwaamrisha mashetani, amri ya kumfanya shetani aanguke, amri ya kuwatoa mapepo, amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, ile amri iliyokuwa juu ya Yesu Kristo mwanao, yeye pia ametupatia sisi. Wewe ulimpa yeye amri, yeye pia hiyo amri ametupatia sisi. Nasi Bwana, tunapoitumia hiyo amri kwa jina lake, yale yote ambayo tunayaamrisha hutokea. Bwana, kwa amri hiyo vifuniko vya nyota zetu vimeondoka, vimeanguka, vimevunjika, vimeteketea. Mapazia ya rohoni ambayo yalifunika vipawa ambavyo Mungu ametupatia, mapazia ya rohoni ambayo yalifunika karama ambazo Mungu ametupatia na kufanya zisionekane, yameteketea kwa moto wa jina la Yesu Kristo. Asante maana mtu huyu Bwana sasa nyota yake itaonekana. Wale ambao walimtafuta na baada ya muda wakaacha kumtafuta kwa sababu nyota yake hawakuiona tena, sasa nyota hiyo itawaongoza kwenda pale alipo, ili wampatie nafasi yake ya ukuu, ili wampatie cheo, ili wampatie mali, ili wampatie heshima, ili wampatie yale ambayo inabidi wampatie sawasawa na ambapo Bwana nyota yake inataka wampe. Mtu Bwana ana sadaka yake ya moyo wa kupenda ambayo anataka akutolee wewe jioni hii. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Baba, hii sadaka ya mwanao ibarikiwe katika jina la Yesu. Na pia Bwana, kazi ya mikono yake ambayo ameifanya ikampa sadaka hii ambayo anakutolea, na ibariki katika jina la Yesu. Kazi hiyo ibarikiwe, impatie fedha zaidi. Asante, imekuwa hivyo na kuzidi, kwa jina la Yesu, amen.
Hapana usiku kwa mji wa mwangaza, hapana usiku kwa mji wa mwangaza, hapana usiku. Sema tena, kwa mji wa mwangaza, hapana usiku. Jua halitakiwi, hapana usiku. Oh, kwa mji wa mwangaza, hapana usiku. Tena jua halitakiwi, hapana usiku. Maana Mungu machozi hapo miaka
Haleluya. Naomba usimame. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera, Mwambie nakuona unang'aa. Mwambie nakuona unang'aa. Mwambie ongera kwa kufunga leo. Mwambie kesho pia usikose. Hakikisha unakuja, na ukija ukae hapa hapa, nataka nikuone kesho hapa hapa. Wow. Haleluya. Basi tuishie hapo kwa leo. Baada ya hapa uko huru, kapate chochote kile, iwe ni mtoli, uji wa ulezi, maziwa. Wale wagumu wanaweza kuanza na ugali, wale hawana shida. Wale vijana wa umri wangu ugali ni sawa tu. Utumbo wako umezoea kazi ngumu ngumu. Baba, katika jina la Yesu, ninawabariki watu hao wa thamani sana ambao Bwana umewapenda kwa upendo wa milele na kuwavuta kwa fadhili zako nyingi. Wewe Bwana, kuna zawadi kila mmoja wetu Mungu umempatia, kipawa chake, kipaji chake, nyota yake, ambayo Bwana ile ambayo ilikuwa imefunikwa, sasa pazia limeondoka, kifuniko kimeondoka, imeng'aa tena, imeonekana tena, na wale ambao inabidi waifuate sasa wanakuja kuifuata ili wampe dhahabu zake, wampatie uvumba wake, wampatie heshima yake, wampatie kazi yake, wampatie nafasi yake. Pokea yote hayo kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nabariki chakula chako, nabariki maji yako ya kunywa, uji, mtoli na kile ambacho utakinywa jioni hii na ambacho utakila kimebarikiwa, kikupatie afya na nguvu kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Nenda na amani ya Bwana. Kesho tena usikose. Haleluya.